Okay, kwanza nitumia nafasi hii kuwapongeza wadau wetu wa utalii kutoka kwenye sekta binafsi ambao ni TATO ambayo ndugu Chambulo ndo anaiongoza kama mwenyekiti, lakini pia na ndugu Tom Kunkla na mkurugenzi mwenzake ndugu Shaw, kwa kuamua kuunganisha haya matamasha mawili ya kutangaza vivutio vya utalii hapa nchini ya Karibu Fair pamoja na Kilifair. Na kwa mara ya kwanza mimi nimepata heshima ya kipekee kuwa waziri wa kwanza kuja kuyazindua maonesho haya siku hii ya leo. Lakini na dhana yetu ni moja tu kwamba tushirikiane ndani ili tuweze kushindana nje. Kwa hivyo hakuna ushindani wa ndani, tunashindana na nje. Kwa hiyo ndani humu tunashirikiana tu. Na kujibu swali lako ni kwamba mpango wa Taifa wa Maendeleo ya miaka 5 unaelekeza mambo kadhaa kwenye sekta ya utalii, ikiwemo kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwenye sekta hii, ikiwemo kurahisisha kutengeneza dirisha moja la kutoza tozo mbalimbali, dirisha moja la kodi, lakini pia kurahisisha usajili wa biashara na utoaji wa vibali mbalimbali. Lengo letu ikiwa ni kuvutia wawekezaji zaidi kwenye sekta ya utalii. Na katika jitihada hizo mambo kadhaa yamefanyika, mojawapo likiwa ni hilo, toka mimi nimeingia kwenye wizara hii kama waziri, nimeweza kurahisisha mazingira ya kufanya biashara kwenye sekta ya utalii kwa kuzitazama baadhi ya tozo na kuziondoa, ikiwemo kupunguza baadhi ya tozo kama hiyo unayosema ya TALA, leseni ya wakala wa utalii, ambapo tumeshusha idadi ya magari. Zamani ilikuwa ili ufanye biashara ya utalii ya wakala wa utalii lazima uwe na magari yasiyopungua 5. Sasa mtu mwenye gari moja ambalo linafanya kazi vizuri na anatamani kuanzisha kampuni yake ya utalii asingeweza kuingia kwa sababu ni lazima awe nayo 5, na mtaji wa 5 ni karibu bilioni 1. Kwa hivyo ilikuwa inazuia watu wengi kuingia kwenye sekta ya utalii kufanya biashara kama mawakala, na matokeo yake walikuwa wanapitia njia za panya kwenye kampuni za wengine. Anaweka gari lake kwa mtu, linafanya kazi kinyemela, linaingia kwenye park kinyemela. Lakini sasa tumeondoa hiyo, tumesema kwa nini hawa tusiwarahisishie masharti ili na wao waweze kuingia. Kwa hivyo tumeshusha tozo kutoka shilingi za Kitanzania sawa na dola 2000 mpaka shilingi za Kitanzania sawa na dola 500. Na dola hizi 500 ni kwa kampuni ambayo itakuwa ina magari kati ya moja. Taasisi zote za serikali zitakuwa zinadirisha, na popote pale atakapoenda wakala ama mfanyabiashara kwenye sekta ya utalii akitokea hapo hapo atalipa tozo zote za serikali, atalipa kodi. Sisi tutagawana wenyewe kupitia mfumo. Kwa hivyo kila watu watakuwa na dirisha, akiamua kwenda OSHA kama ni ama TFDA ama TBS ama sehemu ya leseni, akiingia tu kwenye dirisha pale, akitoa namba ya utambulisho kwenye huo mfumo wetu, atasajiliwa na ataambiwa tozo zake zote na atazilipa zote pale mara moja, anaondoka na leseni yake, anaenda kufanya kazi. Kwa hivyo kuna vitu kama hivyo ambavyo tunavifanya. Mfumo huu wa kielektroniki ambao tunautengeneza umekwisha kamilika, upo kwenye majaribio na unafanyiwa checking kwa sababu ni mfumo unahusisha makusanyo ya pesa. Kwa hivyo wanaufanyia stress test. Ukipasi, maana yake tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka mpya wa fedha tutaanza kuutumia. Kwa hivyo kwa sisi kwenye sekta yetu kwa kweli tumejitahidi sana kurekebisha mazingira ya wadau wetu kufanya biashara ya utalii, ikiwemo hayo mambo ya maleseni, hilo la kutengeneza dirisha moja la kufanyia malipo, la kupatia vibali vya usajili, ili kupunguza muda ambao wafanyabiashara kwenye sekta yetu wanaweza wakawa wanautumia kwa ajili ya kuhama kutoka dirisha moja la serikali kwenda dirisha moja lingine la serikali, wakati serikali ni hiyo hiyo moja. Kwa hivyo hiyo ni kuhusiana na mazingira ya biashara, na ndio mambo yaliyopo pia kwenye mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka 5 wa mwaka 2016-17 mpaka 2021 2022, ambapo mojawapo ni hilo la mazingira ya biashara, lakini pia lingine ni kutanua wigo wa vivutio. Zamani utalii ilijulikana ni shughuli ya kanda ya kaskazini tu, mikoa hii ya huku Kilimanjaro, Arusha, Manyara na kwa uchache sana Tanga. Lakini sasa hivi tunafungua sakiti nyingine mpya za utalii. Kama nilivyoeleza kwenye hotuba yangu, tunafungua sakiti ya kusini ambapo kule kuna mbuga ya Ruaha, kuna mbuga ya Mikumi, kuna pori la akiba la Selous, Hususan eneo la kaskazini mwa Selous kule Matambwe na Kisaki ambako tunaanzisha utalii wa picha pia, lakini pia kuna Katavi National Park, kuna Kitulo National Park, kuna Kimondo cha Mbozi, kuna makumbusho ya Kalenga pale Iringa, kuna Isimila. Kwa hiyo ile circuit yote ile tunaijengea miundombinu, tunajenga viwanja vya ndege, tunajenga barabara ya kutoka Iringa mpaka Msambe kwenye geti la kuingia Ruaha National Park, na tunaanzisha pia maonesho kama haya ya kule yanaitwa Karibu Kusini. Kwa hivyo hiyo ni circuit moja na ina shughuli nyingine hizo nilizozitaja, lakini pia tunafungua circuit mpya ya kaskazini magharibi ambapo hapa tunazungumzia mikoa ya kuanzia Mwanza unaunganisha na mikoa ya Kagera, mikoa ya Kigoma, mikoa ya Tabora. Kwa hiyo kuanzia hapa pote hiyo ni circuit moja ambapo tunapandisha hadhi mapori matano ya akiba na yaende kuwa hifadhi za taifa, yawe national park, ili tuyaongezee ulinzi, tufanye maboresho, pia yatumike sasa kwa utalii wa picha badala ya kutumika kwa utalii wa uwindaji kama ilivyokuwa yakitumika miaka ya nyuma ambapo yalikuwa yameharibika hadhi yake. Lakini nimefanya ziara kule takriban mara tatu, nimejiridhisha. Lakini nitumia nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa kukubali mapendekezo yetu kwamba yale mapori ya akiba matano tuyapandishe hadhi yawe national park ili tuyatumie kwa utalii wa picha na tuyatumie effectively, lakini pia tuifungue korido ya kaskazini magharibi tuiunganishe na korido ya kanda ya Ziwa, na tuna take advantage ya uwepo wa uwanja wa ndege wa Chato ambao unajengwa katika viwango vya kutua ndege kubwa, na pia barabara itajengwa kutoka uwanja wa ndege wa Chato kwenda mpaka kwenye mapori ya Burigi, na tunakusudia kuunganisha mapori haya matatu ya Burigi, Biharamulo na Kimisi kuwa national park moja, na tunakusudia pia kuita jina la Chato National Park. Lakini pia mapori ya Ibanda pamoja na Chifu Rumanyika nayo tunayapandisha yanakuwa national park. Kwa hiyo tunatengeneza hiyo circuit na tunaangalia uwezekano wa kupandisha pia hadhi pori la akiba la Ugala lililopo hapa kati ya Tabora na Kigoma, ambalo linaungana pia na pori la akiba la Kigosi Moyowosi, na ndio ikolojia hiyo hiyo inakwenda mpaka kule kwenye ardhi ya oevu ya Malagarasi ili tuweze kuunganisha na Gombe na Mahale kwa kule Kigoma. Kwa hivyo tukifanikiwa kuifungua hii korido pia ya kaskazini magharibi, nchi yetu itakuwa angalau imetumia potential yake kwa kiasi fulani kikubwa kidogo na kwa matumizi endelevu na yenye faida zaidi. Kwa sababu kwa sasa hivi kuna taarifa kwamba za tafiti kwamba hii sakiti ya kaskazini imeanza kuelemewa na idadi ya watalii. Unakuta gari 200 zinaangalia simba mmoja, lakini kumbe tuna simba wengi sana. Tanzania na simba zaidi ya 25,000. Lakini unakuta gari moja inaangalia simba mmoja. Simba wengine wapo kwenye mapori mengine tu wametulia, wala hawana disturbance yoyote, wala hawatuingizii pesa. Kwa hivyo tukifungua hizi korido mpya tunaweza tukapata hiyo faida kubwa zaidi. Na mkakati wetu wa mwisho wa kudiversify kwa faida ya hapa, iko mikakati mingi, lakini kwa faida ya muda nielezee kuhusu utalii wa baharini, utalii wa fukwe. Kwa hivyo beach tourism nao tunaenda kuifungua upya. Tunaanza miradi ya cruise ships, tunataka kujenga cruise ship terminal pale kituo cha meli pale bandari ya Dar es Salaam pale zinapopaki boti za marine, na tutaweka pale vituo vyote vya uhamiaji, vya polisi, vya usalama, vya kila idara vitakuwa pale, ili meli kubwa za kitalii pia ziweze kuingia zidock pale, wale raia washuke waingie nchi kavu wakatalii Dar es Salaam na maeneo mengine. Hapa nazungumzia kutanua wigo, diversification. Kwa hiyo kwenye diversification tuna mikakati hiyo mingi. Tuna diversify kwenye maeneo, lakini pia tuna diversify kwenye mazao ya utalii, lakini pia tutafanya tamasha kubwa la burudani la Urithi Festival mwezi Septemba, ambalo pia litahusisha vikundi vya Bongo Flava, waimbaji wa Bongo Flava, waimbaji wa ngoma za jadi na matukio mengine mbalimbali, vyakula, lugha na historia ya nchi yetu.